Nawauliza, maana mimi sio mimi, sisi wote, mimi pamoja na nyinyi na mwenyekiti wetu, tunashindwa kwa sababu gani? Kama hivyo ndivyo, tuendeni tukashinde basi sasa, maana sababu za kushinda tunazo, na nia ipo, na uwezo tunao. Hiyo ndio wito wangu baada ya nyinyi kunipa hii kazi, ndio naanza hivi sasa hiyo kazi. La mwisho, la pili, nataka dunia ijue na Watanzania wajue, wana CCM na wasio wana CCM, chama chetu ni chama cha umoja, chama chetu ni chama cha amani, chama chetu ni chama cha maendeleo. Ndio ajenda zetu. Tunapewa nchi tufanye maendeleo, lakini huwezi kufanya maendeleo bila amani. Tunapewa nchi ili tuweze kufanya kazi yetu, lakini hatuwezi kuifanya hiyo kazi kama hakuna amani. Sasa mwenyekiti wetu ana philosophy inaitwa Foara, na mimi kama msaidizi wake sasa nataka nimwambie hapa hapa, kazi tutakayoanza nayo ni kuendeleza maridhiano. Wengine wanasema maridhiano hakuna. Ile ni philosophy, haturidhiani na mtu mmoja, tunaridhiana na jamii. Tunaridhiana na jamii, na jamii ina wadau wengi, ina viongozi wa kiroho wa dini, ina mashirika yasiyo ya kiserikali, ina jamii za kimataifa zinazoishi hapa. Wote hao ni wadau, tutasaidiana nao katika maridhiano, kwa sababu sisi ni chama cha amani. Kama wewe una chama chako ambacho kinataka vita, sisi tutazungumza na wewe kwamba huko hatuendi. Sisi chama cha amani, maana amani ndio msingi wa maendeleo. Sasa niwaambie nini zaidi siku ya kwanza hii? Nirudie kwa kusema asante sana kwa kunipa heshima. Tuendelee na kazi iendelee.